Hiyo hali ni tete sana, hali ni ngumu mno kuliko watu wanavyozidi kufikiria. Sasa sijui kama viongozi wa Afrika wamejiandaa au tunauza tu, sababu kipindi hiki unapona Kenya wamekuja Kenya, maana Kenya wananunua sana nani nafaka Tanzania. Kenya wananunua sana nafaka Tanzania sababu wanajua hali sio nzuri, umeona. Na ndio maana Urusi una kipindi alisema kwamba atagawa tani zaidi si 300,000 zile bure kwa mataifa maskini. Kwa sababu gani? Urusi ameona mbele kuna shida, na Afrika ndio watakao teseka zaidi, japo watu wengi wanakuwa hawafahamu. Watu wengi wamekuwa hawafahamu, na viongozi wa Afrika wamezoea kuibaiba tu, wamezoea kuishi maisha, wamezoea kuibaiba tu, kujali matumbo yao, lakini watakuwa wanateseka na wananchi wa kawaida. Sasa hasa huko nchini Ukraine, na hapo jana kipindi Ukraine inapokea mashambulizi mapya hapo jana ambapo Ukraine ilikuwa inapokea kipigo kipya, kipigo cha awamu ya 8, kipigo cha mbokoko, kipigo cha Urusi ambacho wamekitaka wenyewe. Ukraine ameamua kuwatoa kafara wananchi wake, wanateseka kwa kila namna, uhaba wa chakula, umeme, maji, si amewatoa kafara. Na ndio maana baadhi ya wananchi wa Marekani wamehoji ya kwamba hivi, je, Ukraine kama Ukraine ni jimbo la Marekani? Wamehoji wananchi wa Marekani kwamba je, Ukraine ile Ukraine ni jimbo la 51 la Marekani? Kama ni jimbo la 51 basi Wamarekani waambiwe, wapewe taarifa kwamba jamani, kuanzia sasa hivi na kuendelea, Ukraine hii ni jimbo la 51 la Marekani. Watu wengi wanakuwa hawaelewi, sababu unaona Marekani nguvu kubwa iko Ukraine tu, nguvu kubwa iko Ukraine tu, billions of money, billions of money zinapeleka Ukraine. Japo ni tabia ya Marekani kusapoti vita, ni tabia yake. Marekani huyu huyu ndo alimpa Joseph Stalin bilioni 40 ili Joseph Stalin aweze kumuondoa madarakani Adolf Hitler. Na Joseph Stalin alipigana vita mpaka akaishiwa pesa, Urusi ikayumba. Akamwambia Marekani kwamba siwezi kuendelea kumuondoa Adolf Hitler madarakani kama hamtanilipa pesa yangu. Kwa maana yake ni kwamba Marekani alitoa dola za Kimarekani bilioni 40 mpaka bilioni 50 kumlipa Urusi kwa kazi ambayo Urusi aliifanya kumuondoa madarakani Adolf Hitler. Kwa sababu aliyemuondoa madarakani Adolf Hitler alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Urusi, sio Marekani wala Ufaransa. Urusi ndo aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani. Lakini Urusi aliingia gharama ya kwamba alipoteza wanajeshi na wananchi zaidi ya milioni 25 kipindi hicho. Kwa ni kawaida ya Marekani kutoa pesa, lakini je, kipindi hiki mambo ni hizi ni nyakati tofauti. Kwenye vita, baada ya vita vya pili kuisha, Marekani alitenga zaidi ya bilioni 16 mpaka bilioni 20 akazigawa kama njugu kwa mataifa ya Ulaya ili kurudisha uchumi wao ambao umepotea au umekufa sababu ya vita. Ni kawaida Marekani kutoa pesa. Ila sasa kwa Ukraine hali imekuwa ni tofauti. Wananchi wanahoji ya kwamba je, Ukraine ni jimbo la Marekani? Kwa sababu Marekani amekuwa akisapoti sana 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 Ukraine, ametoa pesa nyingi sana kwa siku, kwa muda wa miezi isiyopungua miezi 10 tu, miezi 10 mpaka 12, 13, Marekani ametoa zaidi ya bilioni 200 zinazotangazwa na ambazo pia hazitangazwi, zote zinatoa. Ndio maana wanahoji hizo pesa zinakwenda wapi wa Marekani? Na ndio maana hali hii imeleta sintofahamu, imeleta mtafaruko, na ndio maana imeleta maandamano. Wananchi wanahoji Ufaransa huko, hawataki Ufaransa ijihusishe na NATO, hawataki Ufaransa itoe msaada nchini Ukraine. Wananchi wanahoji huko nchini Ujerumani, hawataki Ujerumani ijihusishe na vita, hawataki Ujerumani itoe msaada nchini Ukraine. Wananchi wanahoji huko nchini Italy vile vile, kwa sababu matatizo ni mengi katika mataifa huko. Ufaransa hali ni ngumu, Uingereza hali ni ngumu, Inakuwaje nchi kama hali ni ngumu, inakuwaje nchi inatoa msaada nchini huko? Watu wanahoji. Kwa bado tumeshuhudia pia, tumeona upande wa kwa mara ya kwanza tangu vita vianze tulishuhudia, tumezoea kumuona Zelensky ama Volodymyr Zelensky akienda kwenye uwanja wa vita. Alienda kule Kherson upande wa Dnipro kutembelea wanajeshi. Alienda pia katika jimbo la Bucha kipindi kile ya Bucha Masaka kutembelea kule. Amekuwa akitembelea baadhi ya maeneo Zelensky ama Volodymyr Zelensky kuwafariji basi na kuwatia moyo wanajeshi wake, kwa maana kwamba vijana tusilale. Vijana tusilale, bado mapambano. Na mnakumbuka ule wimbo unaoimba tulikuwa hata sisi tunaimba zamani kipindi cha vita, kama vijana tusilale bado mapambano. Zelensky amekuwa akitembelea sana na kuwatia moyo wanajeshi wake kwamba wasilale, wasitoke, waendelee kupambana. Na hasa kwa mara ya kwanza tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa Aprili 2022, Vladimir Putin, mtata huyu na jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, basi alibahatika pia kutembelea Crimea. Itakumbukwa Vladimir Putin alionekana yupo kwenye gari aina ya Mercedes akiendesha mwenyewe huko nchini Crimea akiwa ametulia kabisa, hana wasiwasi. Alionekana katika gari aina ya Mercedes huko nchini Crimea akikagua moja ya daraja ambalo lililipuliwa mwezi mmoja miezi miwili iliyopita, ambapo inasemekana wazi kwamba mlipuaji wa daraja hilo alitumiwa na Uingereza ama Uingereza alitumika katika kulipua daraja la huko Crimea, daraja ambalo lilileta sintofahamu na mtafaruku mkubwa na mvutano mkubwa sana duniani kwamba Uingereza alitumika katika kusaidia baadhi ya vikosi vya Ukraine kushambulia daraja la Crimea. Sasa kwa mara ya kwanza basi tulimuona Vladimir Putin akiwa yupo huko ana hudumu ama amezuru huko akiwa ndani. Asante tena, kama nilivyosema mwanzo ya kwamba basi mambo ni mupera, kwa maana kwamba mambo ni magumu, na tangu vita vianze hivi tarehe 24 tumeshuhudia mengi sana, na kama nilivyoona nikisema mwanzo ya kwamba vita vina tabia ya kutushangaza na tuna mengi ya kusikia na kuna mengi tutasikia na kuna mengi pia tujiandae kuyasikia, na kama nilivyoona nikizungumza mwanzo kabisa kwamba watu wajiandae kisaikolojia, kwa sababu tunakoelekea mambo ni magumu, japo mambo hajawahi kuwa mepesi, lakini katika changamoto, katika mambo magumu ndo hapo hapo binadamu amekuwa anapata akili, na kila siku binadamu anakuja na mbinu mpya, na tumeona wazi kwamba mpaka sasa hivi basi Urusi yupo mbele, Urusi yupo kileleni, isipokuwa ni lawama, ni lawama kila kona ya dunia kwamba Urusi amekuwa kama vile akionea Ukraine, lakini pia Ukraine wameataka wenyewe, wasema wasuala kwamba sikio ilifika sehemu sikio likaponza kichwa, na vita hivi vimekuwa vimehusisha mambo mengi sana. Tumeona propaganda za kishoga zimehusishwa huko, sababu kuna kipindi fulani hivi nchini Ukraine mashoga waliandamana ya mashoga nchini Ukraine eti wanaunga mkono na kuisapoti serikali ya Myahudi huyu wa michongo Zelensky, wanaunga mkono. Na tulishuhudia pia mashoga pia waliandamana nchini Taiwan wakasema eti na wenyewe pia wanaunga mkono Ukraine, wanaisupport Ukraine mwanzo mwisho. Na tumekumbuka katika vita hivi tumeshuhudia propaganda nyingi sana za kishoga zikifanya kazi, propaganda nyingi sana tumeshuhudia kwa kipindi hiki za mashoga zikifanya kazi. Na itakumbuka pia propaganda za mashoga pia zimekuwa zikivuma sana katika kombe la dunia, kwa kwamba Umoja wa Ulaya ulikuwa umejipanga kupeleka ajenda za kishoga katika kombe la dunia. Pia tumeshuhudia mambo kadha wa kadha yakiendelea huko duniani. Lakini pia tumeshuhudia pia Urusi vile vile kila siku amekuwa akiunda sheria ngumu dhidi ya ushoga, na mwisho wa siku sheria zimeundwa ngumu sana nchini Urusi kwamba ushoga ama maudhui ya kishoga ni marufuku. Na vile vile tumeshuhudia pia Zelensky mwenyewe pia amekuja na maudhui mengi sana ya kufutilia mbali jambo lolote ambalo linahusiana na Urusi nchini Ukraine, pamoja na kuvunja ama kuharibu ama kukamata viongozi wa kanisa la Orthodox nchini Ukraine. Na vita pia vimehusisha mambo ya mafuta katika historia. Maanake mafuta yamekuwa yakitumika kama ni moja ya silaha muhimu ya kumwangamiza ama kumwadhibu adui yako. Hatujawahi kuzoea, kwa mara ya kwanza Katika historia ya kivita ya kwamba baadhi ya nishati, rasilimali muhimu zimekuwa zikitumika kama silaha muhimu pia ya kumwadhibu ama kumwadabisha adui yako. Na ndio ile kauli ya wanazengo, kauli ya Waswahili wanasema kwamba adui yako siku zote muombee njaa, adui yako muombee njaa. Lakini pia niwakumbusha wazi ya kwamba vile vile mfahamu, mkiwa mmeshikilia hapo hapo kama adui yako muombee njaa, lakini pia vile vile wanatamu wanasema kwamba hauwezi kumchukia adui yako kwa 100%. Yaani hauwezi kumchukia adui yako kwa 100%. Hilo jambo limeonekana kwamba haliwezekani, na ili uweze kupambana na adui yako basi unahitaji kumfahamu zaidi. Kumfahamu anaishije, anafahamu. Usipomfahamu adui yako basi umekwisha. Na niwaseme wazi kwamba basi Urusi alitumia mafuta kuadhibu maadui zake, na Urusi huyu akaja akatumia pia gesi kuadhibu maadui zake. Wakana pia, oh jamani, Urusi anatumia nini? Ni kweli adui yako muombe njaa. Lakini pia sasa hivi Urusi huyo akatumia msimu wa joto barani Ulaya kuadhibu maadui zake. Lakini pia Urusi huyo sasa hivi anatumia msimu wa baridi kuadhibu maadui zake. Adui yako basi muombe njaa. Ndivyo wanavyosema Wakulungwa, ndivyo wanavyosema wanazengo ya kwamba adui yako basi muombe njaa. Kwa hiyo ni wazi kwamba mambo ni magumu, na taarifa zingine ambazo zimetoka, ambazo zimetolewa na baadhi ya vyombo vya habari vikubwa duniani, vyombo ambavyo sio vya michongo michongo, vyombo ambavyo viko huru kabisa kuelezea hali halisi, tofauti na vyombo vingine ambavyo vimekuwa viko upande mmoja, basi ni kwamba Ukraine kama Ukraine, Umoja wa Ulaya na Marekani wanataka ya kwamba eti Urusi aachie jimbo ama vinu vya nyuklia ambako viko katika viunga vya Zaporizhzhia. Tukumbuka katika moja ya kinu kikubwa kabisa duniani, na hizi ni kinu kikubwa kama sio cha pili ndani ya bara la Ulaya cha nyuklia kilitekwa ama kipo chini ya utawala ama vikosi vya Urusi. Sasa Umoja wa Ulaya na Marekani na wasimamizi wa nishati muhimu kama hii wanasema kwamba basi wanaiomba Urusi iachie vinu vya nyuklia, kitu ambacho Umoja wa Urusi wenyewe wamekataa, wamepinga vikali swala hilo na wamesema kwamba hawataweza kuachia vinu vya nyuklia ambao wamevishikilia tangu mwezi wa 6 wa 7 ndio tuliona pale jimbo la Zaporizhzhia likawa limeangukia katika mikono ya Urusi. Na kwa hiyo wamegoma. Marekani na Umoja wanasisitiza kwamba sababu pia vinu hivyo vya nyuklia ambavyo viko Zaporizhzhia ni moja ya mzalishaji muhimu wa nishati ambayo imekuwa ikitumika ndani ya Ukraine. Sasa basi wanasema kwamba wanaomba Urusi aachie, lakini bado matumaini yamekuwa ni madogo sana. Lakini pia vile vile wamesema kwamba msemaji wa NATO, kiongozi wa NATO Stoltenberg amesema kwamba no condition for peace talks between Ukraine and Russia, ya kwamba hakuna matakwa yote yale ambayo yanatakiwa yawepo, hakuna matakwa yote ambayo yanatakiwa yawepo, ama kuna masharti yote ambayo yanatakiwa yawepo, ya kwamba lazima watu waingie mezani wayazungumze wamalize, sababu Urusi amesema kwamba ili waingie mezani inabidi Ukraine akubali, yeye akubali kwamba Zaporizhzhia, Kherson, uje Luhansk na Donetsk ni sehemu ya Urusi. Akishakubali Urusi atakuwa tayari kuingia meza moja kuyazungumza wakayamaliza. Na pia Marekani amesema kwamba yeye ili Ukraine aingie katika mazungumzo na Urusi inabidi Ukraine yeye Urusi akubali kuyaachia majimbo yote manne ayakabidhi kwa Ukraine, ndipo mazungumzo yaanze. Asanteni sana, asanteni sana Wakulungwa kwa leo. Mpoki Buyah Ekamina Mwandagasya anaishia hapo. Basi anaendelea kuwashukuru wanazengo wote wana IBM kwa kuendelea kutufuatilia. Kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chenu pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia bado kipo sokoni. Asanteni sana, Niwashukuru sana.